Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Rais Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden wachuana jana kwenye mikutano miwili tofauti ndani ya ukumbi pamoja na wapiga kura wakati mmoja. Vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti shambulizi katika kijiji mpakani mwa Msumbiji na Tanzania limeua watu 20. Shirika la Afya Duniani lateua viongozi wanawake wawili kuongoza uchunguzi juu ya madai ya unyanyasaji wa kingono na dhuluma unaodaiwa kufanywa na wafanyakazi wa misaada dhidi ya wananchi wa DRC. Hujambo, ni Jumaa mwishoni mwa wiki, natumaini umekuwa na siku tulivu. Jina langu ni Mary Mgawe, karibu uwe nami kwa dakika 30. Rais Donald Trump na mpinzani wake wa chama cha Democratic Joe Biden walishindana jana Alhamisi kwenye mikutano miwili tofauti ndani ya ukumbi pamoja na wapiga kura wakati mmoja. Mikutano hiyo imefanyika wakati zaidi ya Wamarekani milioni 10 wameshapiga kura mapema chini ya wiki tatu kabla ya uchaguzi mkuu wa Novemba 3. Abdu Shakur Abud anasimulia zaidi ripoti iliyotayarishwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Mike O'Sullivan.
Mikutano ya jana ilifanyika baada ya Tume ya Taifa ya Midahalo kufuta mdahalo wa ana kwa ana kati ya Trump na Biden kufuatia tangazo la Oktoba 2 kwamba Trump ameambukizwa na virusi vya korona na amekataa kushiriki kupitia video. Kwenye mikutano hiyo, wapiga kura ambao wengi hawajaamua wanampigia nani kura waliuliza maswala katika majimbo ya Pennsylvania na Florida, huku Trump akiwa nyuma katika utafiti wa maoni. Trump alihudhuria mkutano uliofanyika mjini Miami, Florida na kuandaliwa na kituo cha televisheni cha NBC.
Was in North Carolina.
Nilikuwa North Carolina hii leo na kuhudhuria mkutano mkubwa wa hadhara ukiwepo idadi kubwa ya watu. Najihisi vizuri, tuko vizuri huko Florida na Pennsylvania.
Trump alitetea namna alivyokabiliana na janga la COVID-19 kwa kuzuia safari zote za ndege kutoka China tangu mwishoni mwa Januari. Lakini Biden anabisha kwamba jibu hilo halikufanikiwa alipokuwa kwenye mkutano ulioandaliwa na kituo cha televisheni cha ABC mjini Philadelphia.
It is the presidential responsibility to lead.
Ni wajibu wa rais kuongoza na yeye hakufanya hilo. Hakuzungumzia juu ya nini kinachohitajika kufanywa kwa sababu alibaki akiwa na wasiwasi, kwa maoni yangu, na jinsi soko la hisa linavyofanya kazi.
Biden amesema Trump alibidi kuwalazimisha magavana wa majimbo na mamea kuweka kanuni kali zaidi ambazo anasema zingeliweza kuokoa maisha wa Marekani wengi. Wasiwasi mkubwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu ni uwezekano wa kuwepo na malalamiko katika matokeo ya uchaguzi. Kutokana na hayo, jaji aliyeteuliwa na Trump kuchukua nafasi kwenye mahakama kuu Amy Coney Barrett anahojiwa na kamati ya sheria kwenye baraza la Senate na akiidhinishwa anaweza kusaidia ikiwa inahitajika uamuzi juu ya uchaguzi utakaokuwa na mabishano. Trump amejitetea kwamba jaji huyo hatompendelea.
It would be totally up to her.
Itakuwa juu yake kabisa. Nadhani ataweza kuamua pande wangu au dhidi yangu. Sioni tatizo lolote kuhusiana na hilo.
Biden naye hakusema ikiwa atapanua idadi ya majaji kwenye mahakama kuu ili kuleta uwiano wa kiitikadi.
What is going to be manageable. Well, I'm not a fan. I didn't
Mimi kwa hakika si mtu anayependelea jambo hilo. Itategemea jinsi mambo yatakavyokuwa.
Wagombea hao wawili hata hivyo walikubaliana juu ya jambo moja: uchaguzi huu ni muhimu kabisa.
We have an election coming up. I think.
Tuna uchaguzi unaokuja. Nadhani ni mojawapo ya uchaguzi muhimu kabisa katika historia ya nchi yetu.
Biden aliahidi kufanya kazi na Republican akichaguliwa.
We got to figure out how we're going to move forward here. Because there's so many things.
Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo kwa hakika tunakubaliana na hivyo inabidi kufanya kazi pamoja.
Lakini kwa sasa kuna mengi yanayotofautiana kati ya vyama vyao viwili. Watu wameshaanza kupiga kura katika majimbo mengi na Trump anaonya kutakuwepo na ubadhirifu mkubwa wa kura. Wataalamu wengi wa uchaguzi wanasema jambo hilo halijatendeka bado. Wagombea hao wamepangwa kukutana ana kwa ana wiki ijayo kwa mdahalo wao wa mwisho kabla ya uchaguzi. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti kwamba watu wasiojulikana walifanya shambulizi katika kijiji kilichopo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji wiki hii. Kwa mujibu wa habari hiyo, zaidi ya watu 20 wameuawa wakati wa shambulizi huko Kitaya mpakani kwenye mto Ruvuma unaotenganisha nchi hizo mbili. Nyumba na magari vimeripotiwa kuchoma moto. Kati ya majengo yaliyotengwa kulikuwa na nyumba ya mgombea katika uchaguzi unaotarajiwa baadaye mwezi huu. Ripoti zingine zinasema shambulizi hilo limefanywa na wanamgambo wanaohusiana na kundi la Islamic State linalofanya harakati zake Msumbiji.
Dr. Maria von Verkok, Technical Lead.
Shirika la Afya Duniani WHO limeteua viongozi wanawake wawili kuongoza uchunguzi juu ya madai ya unyanyasaji wa kingono na dhuluma dhidi ya wafanyakazi wa misaada wakati wa mlipuko wa Ebola hivi karibuni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakili wa haki za binadamu wa Kongo Julienne Lusenge na waziri wa zamani wa Nigeria Aichatu Mindaudu watasimamia jopo hilo kwa pamoja. Tume hiyo inahakikisha upatikanaji wa haraka wa maelezo ya kweli, kuhakikisha kuwa dhuluma zozote zinazoendelea zimekoma na kuwajibisha wahusika. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya WHO. Uchunguzi wa mwaka mzima uliochapishwa mwezi uliopita na taasisi ya The New Humanitarian na Thomson Reuters Foundation ulionyesha kuwa wafanyakazi wa misaada waliojitambulisha wanatoka WHO walidhalilisha wanawake wakati wa mlipuko wa Ebola nchini humo. Wanawake wa eneo hilo walidaiwa kudanganywa na vinywaji, wakivamiwa ghafla katika hospitali na kulazimishwa kufanya ngono, ambapo wawili walipata ujauzito. Madai ni ya kipindi cha kati ya mwaka 2018 hadi Machi 2020. Serikali ya Nigeria imeamuru kuanzishwa jopo la mahakama katika majimbo yote 36 ili kuchunguza madai ya ukatili wa polisi. Jopo hilo litapokea na kuchunguza malalamiko ya ukatili wa polisi pamoja na yale yanayohusiana na kikosi maalumu cha kupambana na ujambazi kilichojulikana kama SARS. Hata hivyo, jopo hilo litachunguza visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji tangu maandamano yalipoanza wiki iliyopita. Hii ni pamoja na jopo huru la uchunguzi litakaloundwa na Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu ya Nigeria. Maelfu ya raia wa Nigeria wamekuwa wakiandamana katika miji mikubwa kupinga ukatili wa polisi.
Waliokuwa marais nchini Kyrgyzstan wametaka bunge la nchi hiyo kumaliza mgogoro wa kisiasa ambao unaendelea nchini humo kufuatia uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata, wakati tume ya uchaguzi imesema kwamba uchaguzi huo unaweza kurudiwa kabla ya mwaka huu kukamilika. Sooronbay Jeenbekov amekuwa rais wa tatu kujiuzulu tangu mwaka 2005 baada ya kufanya hivyo jana Alhamisi, akisema kwamba amechukua hatua hiyo ili kuepusha umwagikaji zaidi wa damu. Mtu mmoja amekufa na zaidi ya 1200 kujeruhiwa katika makabiliano kati ya waandamanaji na polisi baada ya uchaguzi wa bunge Oktoba 4 ambao wanasiasa wa upinzani wanasema ulikumbwa na udanganyifu wa hesabu ya kura. Miili 13 imepatikana kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyotokea kutokana na mvua ya ghafla katikati mwa Vietnam wikendi iliyopita na kuua watu 36, huku watu wengine kadhaa wakiwa hawajapatikana kufikia sasa. Kati ya waliokufa 11 ni wanajeshi waliokuwa wanafanya juhudi za uokoaji waliofunikwa na udongo katika tukio jingine la maporomoko ya ardhi karibu na mahali ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme ulikuwa unafanyika. Wanajeshi hao walikuwa wanapumzika karibu na mlima ulipoporomoka na kuwafunika. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Mexico Jenerali Salvador Cienfuegos, ambaye aliongoza jeshi la nchi hiyo kwa muda wa miaka 6 wakati wa utawala wa aliyekuwa rais Enrique Pena Nieto, amekamatwa kwa makosa ya ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha. Amekamatwa katika uwanja wa ndege wa Los Angeles hapa Marekani. Waziri wa mambo ya nje wa Mexico Marcelo Ebrard ameandika ujumbe wa Twitter kwamba balozi wa Marekani Christopher Landau amemwarifu kuhusu kukamatwa kwa jenerali huyo mstaafu na kwamba ana haki ya kupata msaada wa ubalozi mdogo. Alikuwa na familia yake wakati alipokamatwa, lakini familia imeachiliwa huru. Serikali ya Japan imeamua kuachilia maji machafu kutoka kwa kinu cha nyuklia kilichoharibika cha Fukushima hadi kwenye ziwa, huku taarifa rasmi ikitarajiwa kutolewa baadaye mwezi huu. Kampuni ya umeme ya Tokyo imekusanya zaidi ya tani milioni 1 za maji machafu tangu kiwanda cha nyuklia cha Fukushima Daiichi kilipoharibika kufuatia tetemeko la ardhi lililosababisha tsunami mwaka 2011. Mkuu wa baraza la mawaziri nchini Japan, Katsunobu Kato, amesema kwamba hakuna uamuzi umepatikana kufikia sasa kuhusu hatua hiyo, lakini serikali inatarajiwa kufanya uamuzi hivi karibuni. Na polisi nchini Thailand wamemfungulia mashtaka mwanafunzi mwanaharakati kuhusiana na maandamano yanayoendelea ya kutaka demokrasia. Mashtaka hayo ambayo yametajwa kuwa yenye adhabu kali yamefunguliwa chini ya sheria za kumlinda malkia dhidi ya vurugu. Inaripotiwa kwamba hii ni mara ya kwanza mashtaka kama hayo yanafunguliwa chini ya ibara ya 110 ya sheria. Endapo mwanafunzi huyo mwenye umri wa miaka 21 anayejulikana kama Francis atapatikana na hatia, huenda akafungwa kati ya miaka 16 au maisha gerezani. Mashtaka hayo yanafuatia msafara wa Malkia Suthida na mwanamfalme Dipangkorn kuingia katika mkusanyiko wa waandamanaji wanaopinga serikali Jumatano wiki hii. Francis alionekana kwenye picha zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii akifokea msafara huo, kinyume na desturi ambapo watu husujudu, kukaa sakafuni na kutoa heshima kubwa kwa msafara wa malkia unapopita.
Naam, na katika habari nyingine, wananchi wa Guinea wanajitayarisha kupiga kura Jumapili katika uchaguzi wenye utata baada ya rais wa Guinea Alpha Conde mwenye umri wa miaka 82 kubadili katiba ili kuweza kugombania katika muhula wa tatu. Uamuzi huo ulisababisha maandamano na vifo mapema mwaka huu, lakini hatimaye mageuzi yaliidhinishwa na Conde aliyewahi kuwa kiongozi wa upinzani wakati mmoja na kuhukumiwa kifo na utawala wa kimabavu wa Sekou Toure anajitetea kwamba yuko na afya njema kabisa kuweza kuongoza taifa kwa miaka 5 ijayo. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Kwenye uchaguzi huo wa Oktoba 18, Conde atamenyana na hasimu wake wa kisiasa wa muda mrefu Cellou Dalein Diallo. Diallo sasa hivi ndiye kiongozi wa upinzani kwenye taifa hilo la Afrika Magharibi, ingawa alikita mizizi ya kisiasa wakati wa utawala wa kidikteta wa Lansana Conte hadi kufikia kuwa waziri mkuu. Mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 68 amekuwa kwenye mstari wa mbele katika maandamano ya kupinga juhudi za Conde kuwania urais kwa muhula wa tatu, ambayo yalisababisha watu wengi kujeruhiwa huku wengine wakipoteza maisha wakati wakikabiliana na maafisa wa usalama. Diallo ambaye ni kiongozi wa chama cha upinzani cha Union Democratic Forces of Guinea, yani UFDG, anasema kuwa wafuasi wa chama cha Conde cha RPG mapema jana Jumanne walizuia msafara wake kuingia kwenye mji wa pili kwa ukubwa wa Kankan wakati akielekea kwenye mkutano wa kampeni kabla ya uchaguzi wa Jumapili.
Ces jeunes qui m'ont dit que les seules infrastructures dont dispose la région, c'est celle, j'avais pu réaliser
Inasikitisha kuona kwamba Alpha Conde ameamua kunizuia kufanya kampeni kwenye ngome zake.
la direction générale Lansana, la route Kankan avec
Inaonekana kuwa mipango madhubuti iliwekwa kuhakikisha kwamba nisifanye kampeni kwenye mji wa Kankan.
la route Kankan.
Siasa kwenye taifa hilo maskini lenye utajiri mkubwa wa madini na lenye watu milioni 13 linafuata mara nyingi siasa za misingi ya kikabila. Chama cha RPG chake Conde kinaungwa mkono na watu wa kabila la Malinke, huku kile cha upinzani cha Diallo cha UFDG kikiungwa mkono na watu wa kabila la Fulani, ingawa vyama vyote vinasema kuwa vinahusisha kila mtu. Conde anawania muhula wa tatu baada ya kufanya marekebisho kwenye katiba mwezi Machi mwaka huu ili kuondoa muda uliowekwa wa kuhudumu kwa mihula miwili. Mpango wake wa kuwania kwa muhula wa tatu ulisababisha maelfu ya watu kutokea barabarani mwishoni mwa mwaka uliopita na kupelekea darzeni ya watu kufa. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanalaumu Conde ambaye wakati mmoja pia alikuwa kiongozi wa upinzani kwa kugeuka na kuleta utawala wa kimabavu. Amnesty International kwenye ripoti yake imelaumu maafisa wa usalama kutokana na vifo vya watu 50 wakati ikiomba serikali kuwaajibisha. Wakati wa mkutano wa kampeni hapo Jumatatu, Conde aliomba wafuasi wake kutojihusisha kwenye ghasia.
Nimeshauri wafuasi wangu dhidi ya kujihusisha kwenye ghasia. Sitaki mrushe mawe au kuwatusi watu wala kufunga barabara.
Diallo kwa upande wake ameomba Conde kustaafu kwa amani ifikapo Alhamisi, akidai kuwa kutokana na umri wake pamoja na hali yake ya afya huenda hana uwezo wa kutekeleza majukumu ya kirais. Diallo amewahi kushindwa kwenye uchaguzi mara mbili dhidi ya Conde na amedai kwamba chaguzi hizo ziligubikwa na udanganyifu. Licha ya hayo, anaamini kuwa ataibuka mshindi kwenye uchaguzi wa Jumapili, wakati akiangazia utawala mbaya wa Conde pamoja na tatizo la afya la kiongozi huyo.
Shukrani Harrison Kamau kwa taarifa hiyo, ambapo tutarejea baada ya tangazo hili. Usiondoke kando ya televisheni yako, tukiwa na habari kemkem kutoka pembe yote ulimwenguni. Barabara kabisa, ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo. Tutupie jicho habari nyingine hapa Marekani. Wa Republican hapa Marekani wanaamini kuwa uteuzi wa Amy Coney Barrett kwenye mahakama ya juu umebaki siku chache tu, ingawa Democrat wanaangalia siku za mbeleni wakionya kuwa kuharakishwa kwa zoezi hilo kutakuwa na athari za muda mrefu. Licha ya wajumbe kutoka pande zote mbili kuonekana wakijadili kwa heshima kuhusiana na swala hilo wakati lilipokuwa likisikilizwa mbele ya kamati ya Seneti, baadhi ya Wademokrat wameonya kuwa huenda likawa na madhara yake siku za baadaye. Matamshi hayo yanaashiria mvutano mkali miongoni mwa Wademokrat iwapo watachukua madaraka baada ya uchaguzi mkuu ujao. Wengi wanasema kuwa ni vigumu kutabiri mambo yatakavyokuwa hadi pale matokeo ya uchaguzi yatakapojulikana. Kusikilizwa kwa Barrett mbele ya baraza la Seneti kumemalizika Alhamisi. Kamati ya sheria itapigia kura uteuzi huo Oktoba 22 na baraza lote la Seneti linatarajiwa kupiga kura wiki itakayofuata. Naam, na rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake wa kisiasa makamu wa rais wa zamani Joe Biden wamekuwa wakifanya kampeni kali katika jimbo la Florida ambalo hutoa wajumbe 29 kati ya 270 wanaohitajika kwa mgombea urais kupata ushindi. Katika ripoti inayosimuliwa hapa na mwenzangu BMJ Muridhi, mwandishi wa Sauti ya Amerika Caroline Presutti anazingatia na kuangalia Trump na Biden wanahitajika kufanya ili kushinda jimbo hilo ambalo ni nyumbani kwa Wamarekani wengi waliostaafu na ambalo limekuwa lenye ushindani mkali kwa uchaguzi kadhaa zilizopita.
Jirani yake Joan Stein Riki anatengeneza bango nyingine ya Joe Biden baada ya ile ya awali kuibwa mbele ya nyumba yake. Stein hata hawezi kulitaja jina la Donald Trump.
I have the same values as Joe Biden and Kamala Harris.
Mimi ni mwanamazingira. Nina maadili sawa na Joe Biden na Kamala Harris. Maadili yangu ni tofauti na ya yule mtu mwingine anayegombea urais kwa muhula mwingine.
Opposite values of the other.
Akiwa na umri wa miaka 71, Stein ni mmoja kati ya wakazi milioni 4.2 wa jimbo la Florida wa umri wa juu ambao wana usemi mkubwa kuhusu jinsi jimbo hilo linavyopiga kura. Hali ni hiyo hiyo kwa Graciela Law, mhamiaji kutoka Argentina ambaye tayari amempigia kura Rais Trump.
We need someone that is not only concerned about every American citizen. We need someone that knows how to be a president, that knows how to be a leader.
Tunahitaji mtu ambaye anajali maslahi ya raia wote wa Marekani. Tunahitaji mtu ambaye anajua jinsi ya kuwa rais.
You cannot protect the inside of your heater. You cannot protect the inside of your house if you have your door open and anybody.
Huwezi kulinda ndani ya nyumba yako iwapo mlango uko wazi na yeyote anaweza kuingia.
Law hapo anazungumzia serikali za uhamiaji za Rais Donald Trump ambazo ni maarufu kwa wafuasi wake. Wapiga kura wa Florida ni kiungo muhimu katika uchaguzi wa Marekani tangu mwaka wa 1992 alipochaguliwa Rais Bill Clinton. Hakuna mgombea yeyote wa uraisi aliyeshinda kiti hicho bila kushinda Florida. Matangazo ya kisiasa kwa lugha za Kiingereza na Kihispania yamefurika vyombo vya habari kwenye jimbo la Florida ambako kila mtu mmoja kati ya watu wanne ni wa asili ya Latino. Lakini Heriberto Sanchez wa asili ya Puerto Rico anakanusha hilo.
It's ironic that the Local propaganda that they're doing is to make to try to get the Venezuelan Cuban vote is to make Biden seem like he would be a socialist that would drive you to communists as these leaders, when it's totally the opposite.
Ni jambo la kukanganya kwamba propaganda wanazozifanya ni kutaka kuonyesha kwamba iwapo Biden atachaguliwa na wahamiaji kutoka Venezuela na Cuba, atakuwa kama msosialisti ambaye pia atasukuma ajenda za kikomunisti kama viongozi wa nchi hizo. Huo si ukweli. Hakuna mgombea mwingine mwenye msimamo wa wastani kama Biden.
Suala la kuegemea usosialisti linaibua maswali mengi kwenye jimbo la Florida, kulingana na Javier Politi wa Baraza la Ushauri la Masuala ya Kihispania ambaye ni mfuasi wa Trump.
The Hispanics, a capitalistic system is very, very important.
Kwa Hispania, mfumo wa kibepari ni muhimu mno.
We immigrated here, many of us, and we've worked hard, and our forefathers before us, with our parents, and we've worked hard, and our forefathers before us, with our parents worked very, very hard to give us the things that we all have had today and the liberties that we have today in Florida.
Wengi wetu tulihamia hapa, tumefanya kazi kwa bidii, na mababu zetu waliotutangulia, wazazi wetu walifanya kazi kwa bidii kutupatia vitu vyote na uhuru tulionao hii leo hapa Florida.
Arthur Simon ni mhadhiri wa somo la siasa katika chuo kikuu cha Florida ambaye alihudumu kwa mihula 6 katika baraza la wawakilishi la jimbo la Florida.
The Puerto Rican vote tends to tilt towards Democrats, whereas the Cuban American vote in Florida tended to tilt towards Republicans.
Wapiga kura kutoka Puerto Rico wanaonekana kuegemea upande wa Democrat, huku wa kutoka Cuba wakiegemea zaidi upande wa Republican. Kwa hivyo kuna uwezekano wa mizania ambapo kila upande utakuwa na karibu idadi sawa ya wapiga kura.
And it could balance, these two groups could balance themselves.
Ingawa zaidi ya Wanaflorida milioni 1 tayari wamepiga kura zao, itategemea idadi ya jumla ya wapiga kura watakaojitokeza kufikia siku ya mwisho ya zoezi hilo, na ni kipenga cha mwisho tu kitakachoamua ni nani atakayeshinda kwenye jimbo hili muhimu katika mchakato wa kura za urais hapa Marekani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na viongozi wa Jumuiya ya Ulaya wanakutana Brussels kwa siku ya pili ya mkutano unaozingatia mpango wa Brexit. Viongozi wa mataifa wanachama 27 walionyesha tahadhari, lakini katika hitimisho walihimiza EU na nchi wanachama wake kuongeza maandalizi ya matokeo ya kutopatikana makubaliano rasmi ya Brexit. Angela Merkel amemtaka Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson kuendelea kufanya mazungumzo juu ya Brexit, akisema EU itahitaji kuafikiana kabla ya taarifa ya waziri mkuu ikiwa ataondoka kwenye mazungumzo ya biashara na usalama. Katika maoni yenye lengo la kutuliza mvutano mazungumzo yenye utata, kansela wa Ujerumani amesema pande zote zinahitaji kupata msingi sawa. Mwezi Septemba, Johnson alitishia kutoka kwenye mazungumzo ikiwa makubaliano hayatakuwepo ifikapo mwishoni mwa wiki hii. EU ilipendekeza mazungumzo mengine ya wiki 2 hadi 3, lakini wasimamizi wa mkutano walisema Uingereza inahitaji kuchukua hatua zaidi kuhakikisha makubaliano yanafikiwa. Taarifa iliyotolewa jana Alhamisi, viongozi hao wamemtaka mshauri mkuu wa EU Michel Barnier kuendelea na mazungumzo katika wiki zijazo. Barnier alisema atakuwa London Jumatatu. Wafungwa wa Kihouthi wamesherehekea baada ya kutua kwenye mji unaoshikiliwa na waasi nchini Yemen wa Sanaa walipoachiliwa, ikiwa siku ya pili ya kubadilishana wafungwa kati ya serikali ya Yemen na waasi wa Kihouthi, ambapo mamia ya wapiganaji walikuwa wamezuiliwa wamewekwa huru. Zoezi hilo lililoanza jana Alhamisi limepelekea wafungwa wengi wa kivita kujikuta kwenye ndege wakisafiri kati ya Yemen na Saudi Arabia. Hatua hiyo isiyo ya kawaida ni muhimu kuelekea kumaliza mapigano yaliyozuka miaka 6 iliyopita nchini Yemen, ambapo Wahouthi wanadhibiti sehemu kubwa ya kaskazini licha ya serikali kusaidiwa na Saudi Arabia na washirika wake. Kwenye mji wa Sanaa, wapiganaji walioachiwa huru wamekaribishwa kwa zulia jekundu pamoja na bendi ya kijeshi, wakati maafisa wa ngazi ya juu wa jeshi pamoja na familia zao wakishuhudia. Pande zinazozozana zimekubaliana kubadilishana wafungwa 1081 kupitia mkataba uliotiwa saini mwezi uliopita nchini Switzerland, ikiwa idadi kubwa zaidi tangu kuzuka kwa mapigano mwaka wa 2014. Unaendelea kuangalia.
Karibu katika kona ya michezo moja kwa moja, ni mimi mwanamichezo wako Sunday Shomari. Basi tuanzie huko Brazil ambapo jumba la makumbusho ya mchezo wa kandanda katika mji wa Sao Paulo nchini humo limefungua maonyesho yake maalum kumwenzi mchawi wa soka Pele kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa ambapo atatimiza miaka 80. Sanamu kubwa na mchezaji huyo anayeshikilia rekodi ya ufungaji magoli kwa timu ya taifa ya Brazil limesimikwa nje ya jengo hilo kukaribisha watu kujionea maonyesho ya video, picha na michezo, maswali na majibu kuhusu Pele.
Onyesho la mchezaji huyo limeanza wakati wa kufunguliwa kwa jumba hilo la maonyesho ambao walifungwa kuanzia mwezi Machi kutokana na janga la korona. Na kampuni ya huko huko Brazil inayoshughulikia matibabu ya meno imetangaza kuacha ufadhili wake kwa klabu ya Santos kwa heshima ya wanawake baada ya klabu hiyo kumsajili mchezaji maarufu Robinho wiki iliyopita. Robinho mwenye umri wa miaka 36 alijiunga na Santos kwa mara ya tatu baada ya kusaini mkataba wa miezi 5 na timu hiyo ya Sao Paulo. Uamuzi wa kampuni hiyo ya Ortho Pride unakuja kufuatia kesi ya mwaka 2017 ambapo mchezaji huyo wa zamani wa Manchester City alihukumiwa na mahakama moja ya Italia kwenda jela miaka 9 kwa kosa la kumbaka msichana wa miaka 22 katika klabu moja ya usiku mwaka 2013. Robinho alikata rufaa dhidi ya hukumu hiyo na mpaka sasa shauri hilo halijapatiwa ufumbuzi wa mwisho, lakini kusaini kwake na Santos kumezua hasira nchini Brazil. Na waandaaji wa kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar wanatafakari kutumia mfano wa ligi ya magharibi ya kundi la AFC iliyochezwa huku wachezaji wakiwa wametengwa eneo maalum kujikinga na COVID-19 katika fainali za kombe la dunia la mwaka 2022. Raundi 4 za mwisho za kundi la magharibi za kanda katika raundi ya 16, robo na nusu fainali zilichezwa Qatar kati ya Septemba 14 na Oktoba 3. Timu ziliruhusiwa tu kutoka nje ya hoteli zao kwa mazoezi na mechi, huku madereva wa mabasi ya kubeba wachezaji nao wakiwa katika eneo lao maalum. Wachezaji, makocha na maafisa wa mechi zote walipimwa COVID-19 walipowasili Qatar na wakati wote wa mashindano hayo. Waandalizi wa fainali za kombe la dunia wanaimani kuwa walichojifunza katika mashindano hayo ina maana wako tayari kwa fainali hizo endapo janga la korona bado litakuwepo. Kwingineko, vyanzo vya kuaminika vinasema mchezaji wa zamani na kocha wa NBA Tyronn Lue amekubali kuwa kocha ajaye wa timu ya Los Angeles Clippers. Makubaliano ya mwisho yanasemekana kuwa yangali yanaandaliwa kulingana na chanzo ambacho hakikutaka kutajwa kwa sababu mkataba bado unaandaliwa. Lue atachukua nafasi ya Doc Rivers ambaye amekuwa kocha wa Clippers kwa misimu 7 iliyopita. Lue alikuwa katika timu ya makocha wasaidizi wa timu hiyo ilipotolewa katika michuano ya fainali ya NBA mwaka huu na timu ya Denver Nuggets licha ya kuwa ilikuwa ikiongoza kwa michezo 3-1. Lue pia aliwahi kushinda ubingwa wa NBA akiwa kocha wa Cleveland Cavaliers mwaka 2016. Na mshindi mara 7 mashindano ya magari ya MotoGP Valentino Rossi amekutwa na virusi vya corona na atakosa mashindano yajayo ya Aragon Grand Prix. Dereva huyo Mtaliano mwenye umri wa miaka 41 alisema pia anatazamia kutoshiriki mashindano ya wikendi ijayo ya Toril Grand Prix katika uwanja huo huo. Rossi amekuwa mchezaji wa kwanza katika mashindano ya MotoGP kupatikana na ugonjwa huo. Na kufikia hapo tunakamilisha michezo kwa leo. Narudi kwako Mary Mgawe.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni kusihi tu uendelee kuwa nasi wiki ijayo katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu kampeni za uchaguzi nchini Tanzania, lakini vile vile taratibu za uchaguzi hapa Marekani ambazo zinaendelea. Tayari wapiga kura wameshaanza harakati kupiga kura zao. Zaidi ya wapiga kura 10,000 wameshajitokeza kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu Novemba 3 hapa Marekani. Tuonane tena wiki ijayo siku ya Jumatatu hapa hapa katika Duniani Leo. Shukran sana.